Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Mei 17 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na moja kwa moja ni kukumbusha ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Basi moja kwa moja utakuwa umehakikisha kwamba utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako channel hii. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umeweza kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwana Spoti, gazeti la Machinga, lakini lipo gazeti la Nipashe, pasipo kusahau gazeti la Habari Leo. Ninalo gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Raia Mwema, lakini pia lipo gazeti la Jamhuri pamoja na gazeti la Majira, gazeti la Uhuru, ukweli daima nalo tunalo hapa, tutaenda kuliangazia moja kwa moja pasipo kulisahau gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze urukuzi huu leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Spoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kutoka gazeti hili, kuna habari picha hapa ikiwaonyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africans, namuona hapa Fiston Kalala Mayele, lakini pia namuona Stefano Aziz Ki, yupo Kennedy Msonda pamoja na Faridi Musa kuelekea katika mchezo wa leo, mchezo mgumu, mchezo muhimu kwa kikosi cha Young Africa huko katika uwanja wa South Africa ambako wanatafuta tiketi ya kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na habari hii inasema all the best wenetu Yanga ya wadhibiti wa South nje ndani, Mayele Mzize wapewa rungu, Marumo wapagawa, Yanga wacheka, wajipanga kuweza kushangilia kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Habari hii imeweza kuandikwa kunako ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu na ukurasa wa nne wa gazeti la Mwana Spoti. Gazeti la Mwana Spoti linadokeza kikosi ambacho huenda leo hii kikaweza kuanza wakitumia mfumo wa 4-3-3-1, ambako katika kikosi hicho golini ameweza kusimama Diarra, lakini pia nambari 2 ameweza kusimama Dickson Job, huku nambari 3 akicheza Kibwana Shomari, nambari 4 akicheza Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni captain wa mchezo, lakini pia yupo Baka, yupo Bangala pamoja na Moloko, pasipo kumsahau Aucho namuona hapa katika kikosi ambacho Mwanaspoti limeweza kukipanga, lakini yupo Aziz Ki pamoja na Tuisila Kisinda, pasipo kumsahau Mzize. Hicho ndicho kikosi ambacho Mwanaspoti wameweza kukidokeza kwamba huenda kikaanza katika mchezo huu wa leo wakitumia mfumo wa 4-2-3-1. Endapo kikosi hiki kitaanza, basi kunaweza kukawa na mabadiliko machache sana kuelekea katika mchezo huu leo. Na mchezo huu utachezwa majira saa 1 kamili kwa saa za hapa nyumbani Tanzania, lakini kwa saa za South Africa mchezo huu utakuwa saa 12 kamili za jioni. Na ikumbukwe kwamba mpaka sasa hivi Yanga Africa ana uongozi wa goli 2-0, au unaweza ukasema ana mtaji wa goli 2-0 ambazo aliweza kuzipata hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na tukiachana na habari hiyo, habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti inasema JKT Queens au Simba Queens ni leo. Kabubu azungumzia kumbukumbu ya Mafisango, asema alikuwa mtu sana. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza.
Kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linadokeza ratiba ya UEFA leo hii ambako Manchester City atakutana na Real Madrid majira saa 4 kamili za usiku. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, namuona hapa kocha wa kikosi cha Yanga Africa Profesa Nasreddine Nabi, na habari hii inasema Nabi, matokeo ya mechi ya kwanza na Gallants tumeyatupa mbali, tunahitaji ushindi mwingine ambao moja kwa moja utaweza kutupa nafasi ya kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Marumo Gallants watweta kuihofia Yanga Sport Club. Marumo Gallants watweta kuweza kuihofia Yanga Sport Club, wagoma kufanya mazoezi ya mwisho, madai ya bonus zao. Sugu kutoa shilingi milioni 1 kwa goli na tiketi 100 kwa motisha kwa Mbeya City. Kunako kurasa 14, kurasa 6 na kurasa 21 wa gazeti la Wamachinga Sport ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiweka kando gazeti la Wamachinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe ukurasa mwisho ambako huwa zikiripotiwa habari za michezo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika. Namuona hapa Mudathir Yahya, lakini pia yupo kocha wa viungo na Aucho, na habari hii inasema Yanga Sport Club yapania kuweza kuweka historia leo South Africa. Nabi aanika mikakati mizito kuweza kuimariza Marumo Kafu, uongozi nao waugeukia. Kwako kurasa 7 kurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe linaandika Mayele na Sako tiari au Ari Sheva. Mayele na Sako wamtia Ari Sheva, bingwa wanawake kutangazwa leo Iringa. Kunako kurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sabitaiza aandalewa United, kurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiweka kando gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha ikimuonesha Farid Mussa, lakini pia yupo Jesus Moloko, Yesu wa Kongo, wakiwa wanapasha misuli kuelekea katika mchezo wa leo, ambapo habari hii inasema kila raheri Yanga Afrika katika mchezo wa leo ambao utachezwa majira saa 1 kamili za usiku kwa masaa hapa nyumbani Tanzania, lakini pia huko South Africa itakuwa ni saa 12 kamili kwa masaa ya huko South Africa. Simba kusuka upya, Simba kusuka upya. Robertino ashusha nondo, apeleka vikosi ambacho yeye anatamani kuweza kuendelea nacho au toa mastaa kibao ambao huenda msimu huu wakaachwa na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukurasa wa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mfumania nyavu Afrika Kusini kutua Yanga Sport Club. Mfumania nyavu Afrika Kusini kusaini na kutua Yanga Sport Club. Ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Misi Dazon atoa neno la shukrani. Mtibwa Sugar haijakata tamaa. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji wa kikosi cha Young Africans Stephane Aziz Ki, lakini pia yupo sambamba na kocha mkuu wa kikosi hicho, namzungumzia Nasreddine Nabi, na habari hii inasema kaa tayari, Yanga Sport Club ina jambo lao leo hii, huenda akaweka rekodi ya kuweza kutinga kunako Hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza, timu kutoka Tanzania itaweza kuandika rekodi leo hii majira saa 1 kamili za usiku. Mara City Madrid kumaliza ubishi leo. Ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Leo linadokeza Koplo River itapambania nne bora. Pogba ndio basi tena Juventus, Djokovic atinga robo Italia Open. Ukurasa 22 na ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziligeukia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Chalamila makala mjadala, Chalamila makala mjadala, wadau wateta waeleza sababu za Rais Samia kuweza kufanya mabadiliko hayo, ambapo mwanzoni katika jiji la Dar es Salaam alikuwa ni Makala, lakini ameweza kuletwa Chalamila, sababu za kisiasa za tajwa. Ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako linaeleza pangua pangua hii ambayo imeweza kutokea. Gazeti la Mwananchi linasema JK niliumia Membe kuhamia ACT 2020, JK afunguka, aliweza kuumia Membe kuhamia kunako chama cha ACT 2020, asema alikuwa na uamuzi uliompa wakati mgumu kushirikiana naye. Afunguka alivyokutana naye kwa mara ya kwanza 1984, mamia wa mzika Membe Rondo. Soma Balozi Mavura alivyomchambua. Ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linasema sura mbili mgomo wa Kariakoo, sura mbili mgomo wa Kariakoo, shinikizo la damu tishio jipya kwa vijana dunia, shinikizo la damu tishio jipya kwa vijana duniani. Ukurasa 8 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vipaumbele vitano elimu tafiti kupewa msukumo, shilingi bilioni 1.67 trilioni kuweza kutengwa kuweza kufanikisha mambo mbalimbali katika elimu. Kurasa 22 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tulikiliweka kando gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, wao kikwambia mwanga jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili nasema kishindo cha elimu, ufadhili wa Samia wapandisha vijana vinara kusoma bure, vyuo vikuu ufundi wafufuliwa kisiasa. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili, ukurasa wa 9, ukurasa wa 10, ukurasa wa 11, ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13 ndiko ambako habari hii imeweza kuelezwa kiundani zaidi. Kariakoo bado msimamo ni ule ule, mgomo siku ya pili. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hivi hapa vigingi 10 vya Chalamila da, hivi hapa vigingi vya Chalamila Dar es Salaam. Yanga yapania kuweza kuandika historia South. Ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. RC ashtuka jambo vigogo halmashauri waliosimamishwa kwa tuhuma za ufisadi wa shilingi milioni 380. Ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Koplo River aipigania kuweza kusimama na kuweza kusalia nne bora hadi mwisho wa msimu. Kurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, ndio kauli mbiu yao, ukisema habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema kauli ya mwisho ya Membe Ang'ata sikio Raia Mwema kuhusu msiba na mabilioni yake, aeleza sababu nne. Wakili wa familia yake wasisitiza deni la msiba liko pale pale. Zitto atoboa siri Rais Samia. Suluhu Hassan amlilia vigogo wafurika kuzika kijijini kwake Londo. Ukurasa wa 22 na ukurasa wa pili wa gazeti la Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wii biashara wa mgomea Makara da, wii biashara wa mng'oa Makala da, wii biashara wa mng'oa Makala da. Wafanya biashara ndivyo ambavyo inamaanisha. Mgongano usimamizi wa elimu uondolewe. Aliteuliwa Mei 15, 2021 na kuhamishwa Mei 15, 2023. Ndiko ambako safari ya Makalla ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji la biashara, ambapo iliweza kuanzia. Ukurasa 4 wa gazeti la Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Raia Mwema linaandika manispaa ya pora mjane ardhi, manispaa ya pora mjane ardhi. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Raia Mwema. Habari Leo linaandika makamanda polisi mikoa wapanguliwa, lakini pia kuna habari ambayo inasema huyu ni mwaka wa Yanga Sport Club wapania kuweza kutwaa na kutinga kunako kombe la shirikisho hatua ya fainali. Ukurasa wa 22 wa gazeti la Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Raia Mwema, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema serikali kuokoa shilingi bilioni 632.1 ujenzi wa reli ya mwendokasi SGR. Tanzania pekee Afrika Mashariki katika bei za ushindani imeweza kutumia dola milioni 4.3 kwa kilomita moja, huku nchi jirani zikiweza kutumia zaidi ya dola milioni 7.6 kwa kilomita moja. Tangu kuanza kwa ujenzi huo mwaka 2017 hakujawahi kutoa ubadhirifu upande wa manunuzi. Ukurasa wa 6 na ukurasa wa 9 wa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mamlaka iwashughulikie virusi vinavyoongoza mgomo Kariakoo. Mamlaka iwashughulikie virusi wanaoongoza mgomo da wa machinga wapaza sauti mgomo wa wafanyabiashara wakubwa Kariakoo, wasema wapo baadhi ya wanaotumikia kuchonganisha serikali na maslahi yao binafsi. Ukurasa 6 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango tunzeni urithi wa dunia tuliopewa Tanzania. Ngorongoro. Majaliwa amwakilisha Rais Samia mazishi ya Londo ya Membe Londo. Ukurasa 6 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi yatoa tahadhari. Ukurasa wa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamhuri. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Bernard Membe, na habari hii inasema kwa heri, kwa heri nyoka wa ndimu, kwa heri nyoka wa ndimu. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 8 na ukurasa wa 3 wa gazeti la Jamhuri. Mwanamke aliyeongoza mtandao usafirishaji binadamu anaswa. Maamuzi mauzauza mkataba wa STAMICO mwekezaji ungeanza kutekelezwa nchi ingepata shilingi bilioni 250. Masuala ya kibenki yadaiwa kuwa chanzo cha kukwamisha. Ukurasa 6 na ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mazungumzo Azimio Kenya kuanza kubamba. Tops wapo wapi? Ugonjwa wa afya ya akili wazidi kuwa tishio. Ukurasa 5 wa gazeti la Uhuru na Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Takwimu zaiweka Tanzania juu barani Afrika. Ukurasa wa 14 ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tunataka kweli mabadiliko ya katiba au geresha tu. Kurasa 17 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamhuri, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema serikali yahimiza dhamira ya Samia ni kuhusu ajenda yake ya kukuza biashara. Kulisuka ataka taasisi za udhibiti kutotumia sheria kukandamiza sekta binafsi. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chalamila mguu sawa kutua Dar es Salaam kwa kazi, afanya ziara katika soko la Mwenge jijini Dar es Salaam. Chorongo awaonya wanaofuatilia ubunge. Chorongo awaonya wanaonyatia ubunge. Ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wabunge wadhihirishwa na sera ya elimu mitaala. Ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. 20 wapotea baada ya mtumbwi kugonga na kiboko. 20 wapotea baada ya mtumbwi waliopanda kuweza kugongana na kiboko. Ukurasa wa 13 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gharama za vizuizi vya watoto ilivyo kikwazo kwa usalama wao wanaposafiri. Ukurasa 12 na ukurasa 13 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na gazeti la Majira linaandika Lindi ya zizima, Membe azikwa, Kikwete anika yaliyosimamia alichokiamini. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa mbele, habari kubwa ambazo zimeweza kupewa kipaumbele naandika vipaumbele vyatajwa kuboresha elimu, trilioni 1.1 kutumika miradi ya maendeleo, fursa mkopo ya elimu za juu kuongezwa, Membe azikwa amwagiwa sifa za uzalendo, polisi yaonya vitisho maduka Kariakoo. Ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chalamila hatua da azuru soko la Mwenge. Ukurasa wa 2 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mipango aongeza kasi kuhamasisha wananchi Ngorongoro. Ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zipa yasajili miradi ya trilioni 105. Ukurasa wa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wabunge shule za serikali zifundishwe kwa Kiingereza. Ukurasa wa 18 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Katika ukurasa wa mbele, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili nasema mazishi ya Membe, Samia atuma ujumbe mzito, asema jumuiya ya kimataifa zitamkumbuka. Rais Samia Hassan ameweza kumwombea kuweza kupumzika kwa amani huko katika nyumba yake ya milele. Ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa habari hii ndiko ambako inaendelea kiundani zaidi. Mdee awalipua Bawacha, mbunge wa viti maalum halmashauri Halima Mdee Chadema ameweza kuvunja ukimya dhidi ya maandamano yaliyofanywa na baraza la wanawake hapo katika wiki iliyopita. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chongolo awasha moto wanaomsaka udiwani pamoja na ubunge. Uamuzi wa Membe kwenda ACT ulivyo ni tesa. Kikwete afunguka mazito. Katika ukurasa 6 na ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Siri nzito yafichuka mgomo wa Kariakoo. Rais Samia amhamisha Chalamila kuwa RC Dar. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia afungua maonyesho Navik. Mwinyi atoa ajira wanaojitolea CCM. Ukurasa 22 wa gazeti la ni Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema usalama masaa 24, Kamanda Muliro awahakikishia wanaoendelea na biashara Kariakoo, awataka wasiwe na wasiwasi wala hofu, ulinzi ni uhakika, waonya wanaowazuia wenzao. Ukurasa wa 21 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tuyaenzi mema ya Membe, Rais Samia afunguka fursa ya kutangazwa mikopo elimu ya juu. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika Dr. Rais Mwinyi ashuhudia utiaji saini mikataba mitano, maagizo ya Dr. Mipango kwa waziri wa mifugo. Habari hii pale katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru kweli daima. JK asimulia siku ya kwanza Ikulu, ukurasa 22 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako habari mbalimbali. Lakini pia shukrani zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako ambayo.